Isheni, tuchambeni, fanya chochote, lakini bado tutaitetea korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikaa upande wa serikali wakati wa gesi. Nilitetea serikali kupeleka gesi kokote Tanzania kwa sababu nilijua serikali inafanya haki. Nilichomewa nyumba yangu moto, mabomba ya kupeleka maji kijijini kwetu yaling'olewa, mikorosho ya baba yangu ilikatwa, minazi ya baba yangu ilikatwa, na katika prosesi hiyo nilipoteza babangu. Lakini bado nilimshukuru Mwenyezi Mungu, nilisema alhamdulillah, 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 kwa sababu niliona serikali inachokifanya iko sahihi. Lakini kwa hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, siko tayari kuchomewa nyumba moto, siko tayari kwenda kuharibiwa mali zangu.